Sema usiende beyond huko.
Kundi la wanaharakati kutoka shirika la Muhuri Afrika sasa linaikashifu serikali kwa kile kinachodai ni kujaribu kuficha hali halisi ya uovu na miili yanayofukuliwa Shakahola, kaunti ya Kilifi. Wanasema hatua ya kuzuia wanaharakati na wanahabari kushuhudia shughuli ya ufukuzi kunaleta tumbo joto na kuzua shauku miongoni mwa Wakenya. Mkurugenzi mkuu wa bodi ya Muhuri Afrika, Khelef Khalifa, anadai huenda msitu huo wa Shakahola ulitumika na serikali kuzika miili ya baadhi ya watu walioshukiwa kuuawa na polisi kwa kisingizio cha ugaidi.
We suspect probably out of those graves, probably they are graves of alleged terrorists, which were buried maybe 2-3 years ago. Now, if they unearth and the DNA prove that these skeletons don't belong to the church, so it will raise a lot of question.
Khalifa ameshangaa ni kwa nini serikali imebadili nia yake ya kufanya ufukuzi wa miili katika msitu huo na kugeuzwa na kuwa operesheni ya siri. Kutokana na hayo, shirika hilo linamtaka Waziri Kindiki kuweka mambo parawanja ili kuondoa wasiwasi katika taifa.
Unless the government tells us why they are shutting media, civil society, and all other players, this is a national concern, and everybody is concerned, not only in Kenya, but the whole world. So we are urging, we know the intention of CS Kindiki. I'm sure that his intention is good, but we have the problem with the security organs, which are heading this investigation.
Serikali siku ya Jumatano kupitia waziri wa usalama wa ndani Profesa Kindiki Kithure lilitangaza amri ya kutotoka nje kwa siku 30 maeneo ya Chakama ambayo inamiliki msitu wa Shakahola, na vilevile wameruhusu maafisa wa polisi na waendeshaji uokoaji na ufukuzi kuingia maeneo hao pekee. Wanahabari na wanaharakati pamoja na mashirika mengine yalikatazwa kuingia katika msitu huo ambayo imetangazwa kuwa hatari kwa usalama.